Everyone. Hope everyone is fine. Na my people, haki mimi nimefeel tu vibaya kwa roho, na kitu imefanya ni feel tu vibaya is the way hii serikali by the way inafanya kazi. Mi haki sijui kabisa what we can do. Sisi kama watu wa chini, sisi kama masikini, sisi kama watu ambao hatujiwezi, by the way we are suffering a lot. Na unapata naye the government is putting in more pressure to our suffering. Kama the last time walipita the wa kwanza, by the way, right now Thika Road, along Thika Road kuna demolitions zinaendelea, na those demolitions they're really really affecting watu wa chini, people who cannot afford to have big stalls, to rent a stall. Wanaitwa the roadside sellers. So these roadside sellers with small stores, zile za kupack vitu jioni na kurudi nazo kwa nyumba, yani tuna watu, yani hivyo tu ndio maisha inakuanga. Unaamka asubuhi, unaomba Mungu, unaenda barabarani, unasema Mungu, customer utanipea, nashukuru. Unauza, ukishamaliza kuuza, being rent maybe ya hiyo place si mingi, ama wengine pia ni stores walijenga na pesa zao. Sasa hiyo inakusaidia at least, unasema I will save this, nipeleke mtoto shule, I will do this, nilipe rent, I will do this. Guys, consider saa hizi hakuna kazi, hakuna venye kazi ilikuja ikapungua. Right now mtu akiwa na 100 anasema kuliko nende nikule kwa hoteli, wacha nifanye nini, nichukue this 100 bob ninunue unga nipike tu kwa nyumba. Already huyo ni customer ameondokea. Sasa that one is affecting the other person. So my people, mi kitu imeniumiza sana, there was a stall ambapo kuna mama alikuwa ananiita maasubuhi, naenda namsaidia kupikapika hizo chakula za asubuhi, mandazi, kabla sasa nitoke niende nitafute kazi yangu ya kawaida. So imagine that woman right now hana store, hana mahali pa kupika hata hiyo chai, na mi nilikuwa naenda kwake, at least niko najua sitakosa kamia. Nafanya hapo kama 1 hour, mama then ananipea 100, natoka. Ndo sasa ninatoka ninaenda wapi? Ninatafutilia hizo zingine na huko kwingine kama nitapata. So I had that sure bet ya kwamba 100 sitakosa by the way. So right now imenipata na stress. Saa hii ni ile nikipata nitakula, nikikosa ni hivyo. So surely serikali, by the way, sijui ni serikali, sijui mimi hata sasa sielewi, sijui ni serikali, sijui ni nini. For sure consider tu, consider tu hizi barabara, hata mpanue mpanue, iende iende, sijui itapanuka ikienda wapi. Kwani nataka kupitisha akina nani? Thika Road venye inatoshana, Thika Road si ni kubwa tu, ama mnajenga nini eh? Surely just consider, consider, consider majority, matajiri si wengi, sisi wanaoteseka ndio wengi. Na ukiambia mtu rudi kwenu, wengine hata kwetu ndio hatuwezi rudi. Kila mtu ako na sababu zake, mbona hawezi rudi. Sasa huku sijui affordable inabomolea watu. Ukienda hii side ingine unapata pia nini, barabara sijui inaenda wapi, inatoa watu kwa barabara surely. Ukienda hii side ingine Mvua inanyesha ikipeleka watu, Vitu za watu zinaharibika kwa manyumba. Ukienda hii side hai, sasa tuseme hii hata inashinda vita ya Iran, imeshinda vita ya Iran na USA. Surely. Just consider us. Mungu tu awaingilie tu. Just consider. 'Cause sisi hatuwezi na hatujiwezi. Tukisema tunaweza tunajidanganya. Hakuna. Ukiambia mtu arudi kwa mwingine anarudi wapi? Utarudi wapi? Serikali, yani nyinyi ndio mmeamua sasa kutuongeza tu ugonjwa ya pressure kabisa. Pressure na ulcers. Saa hizi ndio watu wanapangia line kwa hospitali. Na ukipata watu wako kwa kanjo wamepanga line kwa hospitali pressure na ulcers, ni hao watu tu wa chini. Juu hata tuwezi afford hata tuende kutibiwa pressure na ulcers kwa public hospital, kwa private hospital. So mi kitu imeniuma roho, imeniuma sana. Na let's pray for Kenya. Let us pray for everyone. Na Mungu atusaidie sana. Na Mungu atulinde sana. Goodbye, my people. See you next time. Continue subscribing, continue sharing, and continue liking my videos. Bye bye.